Ulaya kidogo bwana huko.
Ah, safi sana, safi sana.
Eh.
Leta habari bana.
Bwana, mambo ni mazuri sana. Kwa nini Simba hamchezi saa 8
Saa 8
mchana?
Hiyo ni ya bodi ya ligi sasa. Sisi sio tunaopanga ratiba.
Basi sawa, imekaa vizuri sana. Mmepigwa faini bana, na uzuri ni milioni milioni hizi mnalipa tu Ahmed Ally hizi.
Ndio, ndio. Ukishaadhibiwa kinachofuata ni kuitumikia adhabu yako. Kwa hiyo tumepigwa faini, kinachofuata tu ni kulipa hiyo faini.
Ndio.
Kikubwa sio faini. Kikubwa ni kuangalia makosa uliyofanya na kuangalia namna gani haurudi tena kufanya makosa kama hayo.
Naam.
Ndio kitu muhimu zaidi kwa timu kubwa kama sisi Simba Sports Club.
Na umezungumza vizuri kwamba Simba ni klabu kubwa, wadogo wanaiga kwenu, lakini hamuhudhurii kwenye vikao vya maandalizi ya mechi. Hii inaleta taswira gani, tafsiri gani, Ahmed Ally?
Ukisema vikao unakuwa unatukosea.
Yeah.
Ni kikao kimoja tu ndicho ambacho hatukuhudhuria, na hiyo mechi ilikuwa na mazonge zonge mengi, nisingependa kuyazungumzia, na ndio maana hata haya umeweza kuona yametokea.
Ndio. Oh. Ndio.
Tumecheza mechi 30 msimu huu za ligi kuu 30 na tumehudhuria vikao 29 vya ligi kuu, kasoro kikao kimoja tu ambacho mechi yake ilikuwa na maluelue mengi.
Mm.
Ndio maana haya yote umeona yameweza kutokea. Hata adhabu ambayo unaona tumepewa ni kwenye hiyo hiyo mechi moja.
Naam.
Tumecheza mechi 30, hatukuona ama hukuona Simba ikipata onyo wala adhabu ya aina yoyote hiyo katika mechi hizo 30. Lakini mechi hii kwa kuwa ilikuwa na maluelue mengi, ndio maana umeona mambo yote hayo yameweza kutokea.
Safi kabisa, Ahmed Ally, umejibu vizuri. Nikinukuu maneno machache ya tajiri Mohamed Mo Dewji, mwekezaji huyu, amesema tulia, tathmini, panga upya, Simba haitazuilika msimu ujao. Maneno haya yanaleta tafsiri gani?
Ya tulia, maana yake wanasimba sasa watulie. Kumekuwa na presha kubwa kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kumekuwa na mashambulizi mengi mkitushambulia kwenye vyombo vyenu vya habari ya kwamba tumefanya vibaya, tumefanya vibaya, tumefanya vibaya. Kwa hiyo rais wa klabu ya Simba anawaambia wanasimba tulieni.
Naam.
Lakini baada ya kutulia kinachofuata ni kufanya tathmini. Tumeteleza wapi? Kwa nini hatujachukua ubingwa msimu huu? Tathmini hiyo tayari imeshafanyika. Baada ya kufanya tathmini, unajipanga sasa upya.
Naam.
Kujipanga upya maana yake ni kuboresha kikosi chako kuelekea msimu unaofuata.
Mm.
Hayo ndiyo mambo ambayo yamefanyika, na sasa tupo kwenye hatua hii ya kujipanga upya kwa maana ya kusajili. Na juzi tumemwona Mwalimu Fadlu Davids akiwa nchini Dubai, amekutana na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, wamefanya mazungumzo ya kina ya namna gani tunakiboresha kikosi chetu kuelekea katika msimu unaokuja.
Na hapo umezungumzia ishu ya kuboresha kikosi, lakini ukisikia baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama pia vile vile wanajaribu pia kunyosha kidole kwa baadhi ya viongozi wa klabu hiyo. Hilo nalo unalionaje, kwamba nyinyi viongozi pia mnapaswa kujitathmini katika namna moja ama nyingine?
Kwa kunyoosha kidole wakiwa wana hoja gani? Maana hapo umezungumza very, very general.
Wana hoja mbalimbali tu, mwenendo wa klabu yao wanapokutana na Yanga, Simba inafungwa, lakini pia hoja kwenye eneo la usajili, pia usajili haufanyiki vizuri. Mambo ni mengi kweli kweli.
Usajili duniani kote hakuna timu ambayo huwa inapatia kwa 100%.
Yeah.
Hilo ni lazima na nyinyi mkatusaidia kwenye eneo hilo, na tunapozungumzia mpira wa Tanzania kuna sehemu na sisi tunaangalia. Tuangalie tu hapo England ambao limekuwa ni jicho letu kubwa, namna ambavyo vilabu vina struggle kwenye masuala mazima ya usajili. Unakuta umefanya usajili mkubwa wa fedha nyingi na Bado wanashindwa kutimiza malengo. Kwa hiyo usajili sio swala la kiongozi wa timu fulani amefeli. Usajili ni swala la kidunia, na ndiyo maana waka conclude kwa kusema kwamba usajili ni kamari kama zilivyo kamari nyingine, kuna kupata, kuna kukosa, kuna kula na kuliwa. Lakini hebu tuiangalie Simba yetu msimu huu ambayo tulifanya usajili mkubwa kwa kuleta wachezaji wengi. Wale wachezaji ambao wamekuja, tuangalie mchezaji mmoja mmoja. Kwenye eneo la mbele tuanze hapo. Tulileta Leonel Ateba, tukaleta Jean Charles Ahoua, tukaleta Steven Desse Mukwala. Hawa wachezaji wote wamefanya vizuri ndani ya Simba Sports.
Ndio.
Kwa utatu wao wamefunga zaidi ya magoli 38 ndani ya Simba, kila mmoja akifunga magoli 13 kwenda mbele. Je, hapo kuna kufeli? Maana yake ni kwamba viongozi wetu wamefanya kazi kubwa sana sana. Lakini turudi nyuma, tulifanya badiliko kwenye eneo la goalkeeping, amekuja Musa Kamara. Kila mmoja ameona kazi kubwa ambayo amefanya Musa Kamara.
Ndio.
Lakini kulia na kushoto hakuna mashaka, mbavu zetu zimekaa vizuri kwa maana Shabalala pamoja na Shomari Kapombe. Katikati tukafanya mabadiliko tena, tukamwongeza Abdulrazak Hamza, tukamwongeza na Inspector Karaboue Chamou. Nani ana mashaka nao vijana hawa kwenye kuziba ukuta pale nyuma? Wamefanya kazi yao ipasavyo. Chini hapa jikoni yuko Yusuf Kagoma. Nani ana wasiwasi na ubora wa Yusuf Kagoma?
No.
Aliyefeli moja kwa moja na tumeamua kuachana naye ni Okejepha ambaye ameshindwa kumshawishi mwalimu.
No.
Lakini vile vile Valentin Nouma ameshindwa kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia kwa msimu huu tu peke yake, katika wachezaji wengi wa tuliowasajili, wengi wameonyesha ubora wa hali ya juu mno.
No.